Good morning so much, our viewers. Welcome to this show, BEYOND THE HEADLINES. It's good to have you. And it's always our pleasure whenever we are here so that we can be able to discuss on some of the topics or some of the issues that has been there in our nation. So welcome so much. We're always grateful. So today we are having our guest, and he's one of our own, because we're always proud to have one of our own here in our studio to come and be able now to discuss, and so that we can be able now to see what has been happening. Karibu sana, Doctor.
Thank you very much, Mr. Kimotho, and thank you for having me on this show, BEYOND THE HEADLINES.
Yes. Yeah. Okay.
It's been a long time, but we thank God that we are here once again.
Yeah. Yes. Mm. Mm. Okay.
Yes.
It was always a pleasure. Unajua saa zingine watu wanataka, unajua ukileta wageni kutoka mbali ni mzuri, but sisi tunajivunia sana because wewe ni allow me to say wewe ni kijana wetu.
Naam, na ni kweli hujakosea, mimi ni wa hapa na nimelelewa hapa na mimi ni wa hapa.
Yes. Yes.
Wacha niseme kwa mkutasari ya kwamba ninafurahia kuwa nyumbani.
Yes.
Naam.
Okay. So maybe in a brief description, maybe you can give you this few seconds. You can just greet the people, tell them kidogo who is Dr. Kung'u, and so that now you can continue.
Asante sana watazamaji. Jina langu ni Daktari Ndung'u Kung'u. Mimi ni mhadhiri wa chuo kikuu cha Maasai Mara. Pia mimi ni ninaweza sema mimi ninapenda kuzungumza masuala ya uongozi, masuala ya leadership, na mimi ni mhadhiri wa political history, political science. That's my area of specialization. And I'm happy that this is who I do, what I love. And I'm also an advocate of good governance.
Yeah.
Thank you.
Wow. Ukisikia hata the title itself, tunajivunia. Na hiyo udaktari ni ya kusomea.
Hii ni udaktari inaitwa Doctor of Philosophy.
Yes.
Ni kuingia darasani kusoma na kubobea katika hali fulani ama katika nyanja fulani.
Yeah. Yes. Mm. Mm.
Kama jinsi ambavyo nimezungumza, sekta yangu ni ya masuala ya siasa, historia ya masuala ya siasa.
Mm. Mm. Mm.
Naam.
So thank you so much. It is an honor. And actually now this is the best place now where we can be able now to discuss. There are some of the highlights ambao tumekuwa tukiona this week. Eh? Kuna the election, kama the election of our neighboring nation ambayo imekuwa pale. And tumekuwa tukiona that is kuna other elections zimekuwa zikifanyika in other nation. And actually pia tumekuwa tukiona kuna revolution of a democracy ambayo imekuwa ikiendelea, especially now imekuwa articulated na the young people. Na tuliona what happened to our nation few years because of the finance bill ambayo ilikuwa pale. Tumekuwa tukiangalia the current trend ambayo imekuwa ikiendelea. Now that is this week kumekuwa na elections za Tanzania. Sijui ni mtazamo gani maybe unaweza jaribu maybe kutuelezea concerning now to that and pertaining now to the election of that is Tanzania.
Asante sana Bwana Kimotho, umeguzia masuala ya Tanzania. Waswahili husema ya kwamba ukiona cha mwenzio kikinyolewa, chako tia maji.
Tia maji.
Bila shaka Rais wa Tanzania alikuwa anatuambia kwamba kwa jirani kuna ungua, ambapo vijana wa Gen Z walipoinuka na kuanza mapinduzi, maandamano, wakatucheka, hawakutia chao maji, ilhali kuna jambo ambalo wangesoma nasi, ama pia sisi wananchi wa Kenya kuna jambo ambalo tunaweza soma na Watanzania.
Mm. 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 Mm-hmm. Mm. Mm. Mm.
Kwanza kabisa niseme ya kwamba hayati Mwalimu Julius Nyerere alisema ya kwamba haikuwa nia yake kujenga taifa la waoga.
Mm. Ah.
Na bila shaka mahali ambapo Tanzania ipo, watu wamesema kwamba tulikuwa hapa miaka 30 iliyopita, in 1990, 1992.
Mm. Mm-hmm. Okay.
Tofauti iliyoko ni kwamba sisi wa Kenya tunaonekana kana kwamba sisi ni wakabila, lakini wao sio wakabila.
Mm. Mm.
Lakini niseme ya kwamba kama jinsi ambavyo Mwalimu Julius Nyerere alisema ya kwamba hakuwa na nia ya kujenga taifa la waoga. Sasa hiki kizazi kimeinuka, na tuseme ya kwamba hiki ni kizazi ambacho kimesoma, hiki ni kizazi kichanga, kizazi ambacho kinasoma kwa bidii, kimefanya fasihi.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Mm. Mm.
Wanaambia ukisoma utapata kazi nzuri, uende chuo kikuu, utapata pesa nyingi, maisha yako yatakuwa maisha bora.
Mm. Mm. Mm.
Lakini wanapohitimu chuo kikuu hawapati maisha bora waliokuwa wakiambiwa.
Mhm. Mm.
Na upande huu mwingine tuna viongozi ambao ni wa kidikteta. Nikirejelea Tanzania, tulikuwa na Mwalimu Julius Nyerere, tukakuwa na President Ali Hassan Mwinyi, tukakuwa na Benjamin Mkapa, tukakuwa na Jakaya Kikwete, John Magufuli na sasa tukakuwa na Samia Hassan.
Mm. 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 Okay.
Chama ambacho kimekuwa kwa utawala ni cha CCM.
Mm. Mm.
Kwa wakati mwingi ama kwa wakati mrefu kumekuwa hiki ni chama ambacho kilikuwa na ideolojia, lakini chama cha CCM kimepoteza hizo ideolojia za intellectualism.
Mm. Mm. Okay.
Na pia Nyerere akasema ya kwamba ili tusiongozwe na wadikteta, viongozi wetu wanapaswa kutuongoza kulingana na mjibu wa sheria zilizoko.
Mm. Mhm.
Na pia akasema lazima viongozi wafuate sheria.
Mm.
Na pia akaongeza akasema ya kwamba ili tusiwe na wadikteta, tuwe na demokrasia, ni lazima tuwe na maamuzi, na maamuzi yanatokana na raia.
Mm. Okay. Mm.
Kwa hivyo unaona ya kwamba kuanzia Jakaya Kikwete, hapo ndipo ideolojia za CCM zilikwisha.
Mm. Mhm.
Tukakuwa na John Pombe Magufuli ambaye alikuwa to the extreme, alikuwa radical.
Mm. Okay.
Na alipofariki kuna wale ambao waliendeleza hivyo kama jinsi ambavyo Samia Suluhu amekuwa.
Mm. Mm.
Amekuwa akiwagandamiza Watanzania kwa sababu tumeona abduction, tumeona arrest, tumeona hata huyu kiongozi wa Chadema ambaye ni Tundu Lissu yuko gerezani na koti alikuwa ameshikwa na alikuwa auliwe kwa sababu ni kana kwamba ni yeye alikuwa anachochea
Mm. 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 Yeah, position. Yeah. Mm. Mm. Mm.
ghasia, ni yeye alikuwa anachochea mapinduzi.
Mm. Mm.
Na niseme ya kwamba koti kuu la Tanzania vindicated him, lakini akakatalia, akasema hataondoka.
Mm. Okay. Mhm. Mm.
Na tukaona ya kwamba wanasema ya kwamba elections ama uchaguzi si pale tunapopiga kura, uchaguzi ni process.
Mm. Okay. Okay.
Kwa hivyo zile taasisi ambazo zinapaswa kusimamia uchaguzi, tunaona ya kwamba Suluhu hataki ushindani, hataki demokrasia.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Akawapeleka wale ambao ni upinzani jela, wengi akajichagulia hata wale ambao ni election directors.
Mm. Okay.
Kwa hivyo tunaona udikteta. Na mwalimu, kama jinsi ambavyo Mwalimu Julius Nyerere alivyosema ya kwamba demokrasia ni maamuzi na maamuzi yanafanywa na raia.
Mm. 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 Mm.
Tumeona vijana
Mm.
kuanzia pale Mbeya, Tarime, tumeona Morogoro, tumeona kule Tundama,
Mm. Mm.
wameanza kuandamana kwa sababu wanasema ya kwamba uchaguzi wa Tanzania haukuwa haki.
Mm. Mm.
Na tunaona haukuwa wa sawa, wa kweli na haki kwa sababu hata internet imefungwa.
Mm. Yeah, Chidodo shut down, yeah. Mm.
Na tukaona ya kwamba hata kabla ya uchaguzi wananchi walienda katika vituo vya kupigia kura na kuanza kuchoma karatasi za kupigia kura kwa sababu waliona kwamba process haijakuwa sawa.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa hivyo outcome ya elections haijakuwa sawa.
Mm. Mm. Okay.
Naam.
Could it be that unajua kitambo watu, sometimes hata even if you do a reference to a nation, kuna wakati watu hawakuwa wanajihusisha sana na the electoral process na kila kitu walikuwa wanasema wacha wale ambao wanaenda kufanya haya wafanye, but tumeona ni kama watu wamegutuka, ni kama sasa watu wameelewa vile mambo ambavyo yanaweza kufanyika. That's unaona pia watu hawana ile uoga ya ku come out even to the street now to be able now to defend their rights completely. Kuna hiyo change, shift of change.
Niseme katika kila kizazi huwa kuna watu ambao wanaibuka katika uongozi.
Mm. Mm.
Sasa hivi jinsi tunavyozungumza, watu wameng'atuka, ni kama kumepambazuka, watu wameerevuka, watu wamekuwa wenye maarifa kwa sababu ya kisomo watu wanachokipata shuleni cha fasihi, wahusika mbalimbali wanakuwa featured katika vile vitabu ambao wana champion mapinduzi, wana champion uongozi bora, wana champion demokrasia.
Mm. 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 Okay. Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Na pia Teknolojia inatuunganisha, na ndiposa tunaona ya kwamba serikali ya Tanzania imefunga internet ili watu wasiwe na ile hali ya kuwasiliana.
Okay. Mm-hmm. Mm. Okay.
Hata hapa katika nchi ya Kenya tuna the controversial Computer and Cyber Crimes Act ambao watu wanahisi kana kwamba haki zao za kuzungumza, haki zao za kuandamana.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Mm. Mm.
Mwalimu Julius Nyerere alisema demokrasia ni mahali ambapo maamuzi ya raia, na akasema lazima watu waweze kujadiliana, lazima kuwe na mjadala.
Mhm. Mm.
Na kuanzia kwa Julius Nyerere kuja hadi kwa Jakaya Kikwete, chama cha CCM kimekuwa na mijadala ya kielimu, mijadala ambayo inahusiana masuala ya uongozi, masuala ya uchumi.
Mm. Mm. Mhm. Okay. Mm. Mm.
Na kuna mtu mmoja ambaye alikuwa United Kingdom Prime Minister, alikuwa anaitwa Harold Macmillan ama MacLeod.
Mm.
Ilikuwa tarehe 3 Februari 1960 akasema ya kwamba kuna upepo wa mageuzi, there is a wind of change.
Mm. Mm. Mm.
Na sasa ikawa lazima Mwingereza angetoka, lazima mzungu angetoka Afrika kwa sababu the wind of change was blowing across Africa.
Mm. Mm. Okay.
Na akawa ana support process ya decolonization ama uhuru wa Afrika.
Mm.
Kwa hivyo ninasema ya kwamba tunaona vijana wanagutuka, wanaamka, kumepambuzuka kwa vijana.
Mm. Mm. Mm.
Na niseme ya kwamba haitakoma hapa, haitakoma hapa.
Mm.
Umeniuliza swali kuhusu kizazi cha viongozi ambao ni wajana, ambao wana misimamo mikali, ambao wanataka kufia pale katika vile viti.
Mm. Yeah. Mm. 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 Mm.
Na niseme ya kwamba tunaona Tanzania jinsi mambo yalivyo, hapa nchi ya Kenya tunaona mambo jinsi yalivyo, Uganda.
Mhm. Mm. Mm. Yeah, yeah.
Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba mapinduzi yataendelea, na nafurahia ya kwamba haya mambo yatatendeka tukiwa hai.
Mm. Mm. Mhm. Okay.
Sisi tutayaona, kwa sababu haya mambo lazima tuwe na demokrasia, lazima tuwe na uongozi bora, uongozi ambao wananchi wanatumikiwa na viongozi, si viongozi wanajinufaisha wao wenyewe kwa wizi wa mali ya umma, kutokuwa na transparency, kutokuwa na mahali ya, na hali ya integrity.
Yes. Mm. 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 Mhm. Mm. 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 Mm.
Naam.
Kulingana na the current trend ambayo tumekuwa tukiangalia, I think pia kuna another aspect. Umeongelea sana mambo ya education, vile fasihi na mambo yale mengine, because hata wakati tulikuwa tunasoma kuna mambo fulani unakuja ukishatoka unakumbuka haya na haya mambo yanafanyika wakati tulikuwa tunafanya uchambuzi wa literature na mambo yale mengine. These were some of the things ambayo tulikuwa tunaelezewa pale. And also at the same time, there is also another aspect of the constitution, because I think in our nation, us having now the new constitution of 2010, it has really helped us to exercise some of the rights ambazo tumekuwa nazo, ambazo tumekuwa tukiangalia in other nations. Tukiangalia so much, unakuta kuna ile denial of some of the issues. Could it be a difference of the two ama relation of the two?
Nasema ya kwamba kuna kitu ambacho kimetusaidia kama nchi ya Kenya.
Mm.
Ukiangalia mwaka wa 1963 wakati ambapo tulipata uhuru, Jomo Kenyatta alianza kuconsolidate power, kupersonify power, na kukawa uhuru wa kuzungumza, wa kujihusisha.
Mm. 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 Mm.
Tulikuwa na vyama viwili, tulikuwa na KADU na KANU, wakina Jaramogi Oginga Odinga, wakina Bildad Kaggia walikuwa upande wa KADU, lakini naye Kenyatta alikuwa upande wa KANU.
Mm. Mm.
Kwa hivyo tunaona ya kwamba anageuza katiba ili aweze kuwa na mamlaka makubwa ama aweze kuwa na nguvu kuzidi zile ambazo amepatiwa na taasisi ama katiba ama taasisi za kiserikali.
Mm. Mm. Yeah. Okay. Mm.
Baada ya hiyo miaka, mwaka 1978 alipofariki, tunaona Moi, hata tunaona ya kwamba watu walikuwa wanatiwa kizuizini, wanashikwa wale ambao ni political dissidents, wakina watu kama George Anyona, Martin Shikuku, Koigi wa Wamwere.
Mm. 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 Mm.
Ikaja hivyo wakati wa Moi tunaona 1982 wakati wa attempted coup, tunaona wakina Raila Odinga, hayati Raila Odinga walitupiwa kizuizini.
Mm. Yeah. Mm. Yeah. Mm.
Kukawa sasa na chama kimoja cha KANU. Na kuanzia 1988 tunakuja 1990 tukawa na activist, tukawa watu kama wale release political prisoners, tukawa watu kama Kenneth Matiba, Charles Rubia, Raila Odinga, Koigi wa Wamwere.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Matiba. Yeah. Mm. Mm.
George Anyona, Martin Shikuku walikuwa wanapigania uhuru wa kuwa na vyama vingi.
Mm. Mm. Mm.
Na niseme ya kwamba kuanzia sasa mwaka wa 1992 hadi mwaka wa 2002, mahali ambapo watu walikuwa wanataka kuwa na mageuzi, utawala ambao utahakikisha kuna demokrasia, kuna uhuru wa kuzungumza, kuna haki za kibinadamu.
Mm. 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 Yeah.
Na kukawa wakina Kibaki, wakina Raila Odinga, Charity Ngilu, kijana Michael Wamalwa walikuwa wanasema ya kwamba lazima tutakuwa na katiba mpya.
Mm. Yeah.
Na tunaona ya kwamba hiki kipawa ama tunapatiwa kipawa cha katiba mpya mwaka wa 2010, 27th of August 2010, tunakuwa na new constitution.
Mm. Yeah.
New constitution ikawa especially chapter 4.
Okay.
Chapter 4 ambayo ni ya human rights.
Mm.
Tunaona tuna haki za watoto, haki za wanawake, haki za vijana, na hapa kuna pia freedom nyingi ama rights ambazo tunasema kuna haki ya kujihusisha, kuna haki ya maandamano, kuna pia haki ya kutengeneza chama chochote kile, na pia even haki ya demonstration.
Mm. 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 Yeah. Mm.
Na hapa as much as tunaona ya kwamba kumekuwa na ile hali ya watu kuerevuka, kuwa na hali ya mshawasha, motisha wa elimu kupitia fasihi, na wale ambao ni wahusika ambao wanaleta mapinduzi, wanapigania haki za kuzungumza, haki za kujihusisha, na pia tunaongezewa na katiba mpya.
Mm. Mm-hmm. Mm. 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 Okay.
Katiba mpya imetupatia uhuru wa kuzungumza, kujihusisha na hata kukosoa serikali, na hiyo ndio demokrasia.
Mm. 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 Mm.
Na katiba mpya inasema katika in the preamble, utangulizi wa katiba inasema ya kwamba all sovereignty lies with the people, ama nguvu zote zina wananchi.
Mm. Is it there? Yeah.
Na ndiposa unaona wananchi wanaweza kosoa serikali, wananchi wanaweza andamana, wananchi wanaweza sema haki zetu.
Mm. Mm. Okay.
Hata pale tumeona Tanzania wanasema hatutaki CCM, hatutaki Samia Suluhu, kwa sababu huyu ni mama ambaye ana maziwa ya mama, lakini maziwa ya mama yamekwisha, kwa sababu iwapo anawatia gerezani wale wapinzani, wale ambao wanashindana nao, basi hiyo si demokrasia.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm. Mm. Yeah. Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo amevunja ideolojia, filosofia ya CCM.
Okay. Mm. Eh.
Naam.
Hey, thank you so much. I think tutaongea na director tuone vile ambavyo tutakuja tukae chini ili tuweze kuongelelea the aspect of the constitution and na vile ambavyo to the extreme that we can use it very well in order now to exercise our democratic rights, kwa sababu kuna watu wengi sana hawaelewi, because hata wakati wa demonstration unaona, yes, kuna ile the aspect ya kwenda to the street, but the ideology itself ulikuwa unakuta watu wengi hawawezi kuelewa. But kulingana na vile ambavyo umetupeleka vizuri, I know that we are going to look for a time so that now we can able to come ili tuweze kufanya that education when it pertains now to our constitution.
Naam.
Now as we continue, because now pia naona muda wetu umesonga. Hii wiki pia tumekuwa tukiona, that is in the last week tumekuwa tukiona kumekuwa na the issue of education, kumekuwa na preparedness of our examination, KPSEA, KJSEA na pia KCSE. And something erupted this week wakati, that is, the CS aliappear to the parliamentary committee, akaulizwa mambo ya mitihani, akasema tuta ensure that is even to the flooded areas, tuta ensure that wanafunzi wote watafanya mtihani. Na pia kukakuwa na issue ya kwamba kuna some certain schools bado hawaja receive capitation. We are wondering, will it affect, that is the ongoing examination, ama kutakuwa namna gani? Because to what we know is that wakati mtihani ilikuwa inafika, everything ilikuwa sorted, because kuna so many aspect ambayo zina revolve na the education preparedness when it comes now to the examination. What is maybe your perspective now to concerning the same?
Asanti sana Kimotho. Ukweli na usemwe ya kwamba hatujajitayarisha, na niseme ya kwamba education liberates, yani kupitia elimu tunapata kujitawala, tunapata maendeleo endelevu kupitia elimu.
Yeah.
Lakini ukiona serikali ambayo haitilii maanani masuala ya elimu, tumesikia principals, head teachers, hata shule zilifungwa one week earlier.
Yeah. Earlier, yeah.
One week earlier kwa sababu hawakuwa na chakula, hawakuwa na wamepatiwa zile pesa ambazo zingewasaidia kujikimu hadi wakati wa mwisho wa muhula. Kwa hivyo tunaona ya kwamba hili ni jambo ambalo serikali haijatilia maanani kuweza kuachilia fedha kwa hizi shule wakati unaofaa, na hii basi ina affect shughuli nyingi za elimu, na ujue ya kwamba si shule zote za umma zina walimu wa kutosha.
Okay. Okay.
Kwa hivyo hawa walimu wanangoja hizi pesa kutoka kwa serikali hizi ili waweze kulipa walimu ambao ni wa Board of Management ama wa Parents Teachers Association.
Okay. Okay.
Lakini sasa unaona kwanza hawapati pesa za kununua chakula, hawapati pesa za kulipa walimu.
Mm-hmm.
Kwa hivyo wanafosiwa na circumstances kufunga kabla ya wakati.
Mm. Mm-hmm. Okay.
Naam, tunazungumza kuhusu the pioneers of CBE, competence based education, na saizi tuko na grade 6 na grade 9 na form 4.
Mm. Education. Yeah. Yeah.
Ukweli usemwe, hata vitabu vya grade 10 havijatoka.
Mm. Yeah.
Kwa hivyo in terms of preparedness bado hatujajitayarisha kwa huu mfumo mpya, ilhali mimi ninaunga mkono, lakini kuna ile hali hata ya retooling.
Yeah. Mm. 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 Mm.
Nataka kuambia serikali sasa hivi ndivyo inafikiria kuanza kuretool ama kufunza wale walimu jinsi ambavyo watakavyokuwa wakihandle wanafunzi wa CBE ambao ni wa grade 10 ambao wanakuja Januari.
Mm. Mm. Walimu. Mm. Senior. Yeah.
Sasa hivi tuko katika mwezi wa 10, tuko na mwezi wa 11 na Januari tarehe 10 shule zitakuwa zimefunguliwa.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Hatuna vitabu ambavyo vimechapishwa, walimu hawajakuwa retooled ama hawajakuwa build, capacity building haijatendeka.
Mm. Mm. Yeah. Yeah.
Ili unajua hawa walimu ambao ni wa sekondari ambao sasa ni wa grade 10 kuendelea wamekuwa wakifunza wanafunzi ambao wanajisomea wa mfumo tofauti wa 844.
Mm. Okay. Okay.
Lakini sasa hawa ni wale wanafunzi wanaokuja Januari, ni wanafunzi ambao hata ufunzaji, it is learner centered, it's not teacher centered.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo hata walimu hawajui wanachokitarajia, kwa sababu mfumo mpya unatuambia ni kwamba sasa si mwalimu yule mwalimu ambaye anakuja hapa anafunza anawapatia nakala.
Mm. Mm. Mm.
Sasa itakuwa mwalimu ameacha kuwa mwalimu, amekuwa facilitator.
Mm. Mm-hmm.
Yani facilitator inamaanisha ni kwamba yeye ana enable, ana create environment ya wanafunzi kujisomea wao wenyewe, kuelewa wao wenyewe na kufanya conclusion, waweze kuanza ku make a stand.
Yeah. Mm. Mm-hmm. Mm. Mm.
So it's just a facilitator creating a conducive environment ili kuwasaidia kuweza kuwa creative, kujidiscover.
Okay. Mm. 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 Yeah.
Kwa hivyo hayo bado hayajatendeka. Na serikali, ukiona serikali ambayo haiheshimu elimu ni serikali ambayo hata haiwajali wananchi.
Mm. Mm. Mm.
Naam.
Speaking of mambo ya pertaining to the education, pia tumeona pia kuna the aspect pia ambayo pia imeweza kuaffect the higher learning institution. Tumekuwa tukiona kumekuwa na demonstration that is over the lecturer strike ambayo imekuwa pale, and surprisingly is that kulikuwa na ile mkataba ambao walienda kujadili, and within, I don't know, hata sijui kama 1 hour ilisha kama the lecturers wameondoka pale, and kuna wakati tuliulizana wale ambao wamekuja, that is na hizo document wameletea walimu wao ambao waliwafunza kusoma hizo document.
Naam. Naam.
It's sometimes inakuwa ni a bit challenge, because saizi kutakuwa na delayed program ya wale ambao walikuwa na graduate.
Naam.
Aya, na hii higher learning institution pia that is ni combination ya so many professionals. Kuna madaktari wako pale, kuna engineers wako pale, kuna so many aspect ambayo iko pale. Could it affect now wale ambao wanamalizia, and also pia ambavyo the demonstration ambayo imekuwa ikiendelea, what is the inspiration?
Wacha niseme Bwana Kimotho ni kwamba hii ni hali mbaya sana na ni hali ambayo hatungetaka iendelee kutendeka, kwa sababu hii ni siku ya 44 ama 45 wahadhiri wa vyuo vikuu wakiwa wamegoma.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm. Mm.
Na wanagoma kwa nini? Wanagoma kwa sababu ya mkataba wa 2017 na mkataba wa 2021.
Mm.
Kuna pesa ambazo serikali iliambiwa na koti iweze kulipa wahadhiri ni 7.9 billion.
Mm. Okay.
Kukawa ya kwamba hata Attorney General aliadvise Ministry of Education waweze kulipa wahadhiri kwa sababu hizi pesa hazikuwepo.
Mm. Okay. Okay.
Lakini tukaona hiki kitengo kinaitwa SRC.
Mm. Mm.
SRC inasema serikali ishalipa hizi pesa, kile ambacho zile ambazo zimebaki ni kama takriban milioni 624.
Mm. Mm.
Lakini unajua numbers ama facts do not lie, ya kwamba hata analysis zilifanywa ikaonekana miaka kadhaa iliyopita ya kwamba kuna hii balance na koti ikaamuru wahadhiri walipwe, lakini serikali haikulipa.
Yeah. Mm. Mm. Okay. Mm. Mm.
Ikangoja hadi wahadhiri waende kwenye mgomo. Hata kwenda baada ya mgomo wakaenda kule Machakos, hawakusikizana kwa sababu ni kana kwamba serikali ilikataa.
Mm. Mm. Okay. Mm-hmm.
Kisha Viongozi wa wahadhiri wakaondoka, viongozi wa wafanyikazi wa vyuo vikuu wakaondoka, KUSU na UASU.
Okay. Yeah. Mm.
Walipoondoka, serikali sasa ikaanza kufanya utafiti wa hizi pesa ili kuascertain kana kwamba ni 7.9 billion, na walipofanya hesabu zao zile pesa zilibaki kuwa hivyo.
Mm. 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 Mm.
Kwa hivyo mbona serikali idanganye wasomi, idanganye?
Mm-hmm.
Na you cannot lie with facts.
Yeah, you can't.
Facts zipo. Alafu kitu kingine ambacho kinashangaza sana ni mkataba wa 2025 29, kwa sababu kila every 5 year cycle huwa kuna mkataba na ni sheria za wafanyikazi wote wa umma.
Yes. Mm. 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 Okay. Yeah. Okay. Okay.
Walimu wa shule ya msingi washakuwa na huo mkataba.
Mm-hmm. Okay.
Ulisikia kwamba waliongezewa hata pesa mwezi wa 7.
Yeah. Waliongezea, yeah. Mm.
Haya, walimu wa sekondari ambao ni KUPPET wako na mkataba.
Mm. Yeah.
Wale ambao ni manesi, madaktari, hata madaktari waliingia katika mkataba wao.
Hata daktari, yes. Yeah, there was a beginning. Yeah. Mm.
Lakini mbona walimu wa chuo kikuu wagandamizwe?
Mm. Mm.
Mbona lazima walimu wa chuo kikuu ama wahadhiri wagome ili ukuwe na mkataba?
Mm.
Hilo ndilo swali.
Mm.
Na ndiposa viongozi wa wafanyikazi wa chuo kikuu, vyuo vikuu na pia viongozi wa walimu wa wahadhiri wamesema tungetaka tuwe na huu mkataba.
Mm. Mm. Mm.
Na wakasema hata mimi ningetaka kuomba serikali iweze kurahisisha hali ya mkataba.
Mm. Mm. Okay.
Mkataba unapaswa kufanywa in every beginning of a cycle.
Mm. Okay.
Before that, ilipaswa kuwa tarehe 1 iwe implemented.
Mm. Mm.
Sasa hizi tuko mwezi wa 10. Kwa hivyo serikali inapaswa kuwa na goodwill kwa wananchi wote, wafanyikazi wote na hata wanafunzi.
Mm. Mm. Okay. Mm. Mm.
Na niseme ni pole sana kwa sababu huu mgomo utaathiri semia, kwa sababu sasa hivi tunapaswa kuwa tukijitayarisha mitihani ambayo inapaswa kufanywa mwezi wa 11 Disemba, lakini sasa tumepoteza majuma mengi sana, kama miezi miwili imepotea.
Mm. Yeah. Yeah. Mm. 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 Yeah.
Sasa inamaanisha kwamba kazi ya semia hii, aidha wahadhiri watasomesha masaa ya ziada, ama semia hii ya kwanza itaenda muhula wa pili ama Januari, ambapo semia ya pili inapaswa kuanza.
Mm. Okay. Mm. Mm. Okay. Yeah. Mm.
Na hili si jambo nzuri.
Okay. Mm.
Lakini pia hawa watoto wetu ama wanafunzi, tunataka tu wawe na subra na tuweze kupendekeza serikali iweze kujali maslahi ya wafanyikazi wake na pia wanafunzi.
Mm. Okay. Mm. Mm. Okay.
Na pia hawa wanafunzi watakuja kuwa wahadhiri kama sisi.
Mm. Yeah.
Ukiangalia historia ya maandamano, migomo, lazima ati walimu wagome, lazima wahadhiri wagome, madaktari wagome ili serikali iweze kuwasikiza.
Mm. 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 Mm.
Lakini viongozi wa kisiasa wanapojiongeza mishahara hata hawagomi, wanatishia tu hawataenda vikao vya bunge.
Mm. Inaingia tu.
Na unaona SRC inaongeza mishahara, na haipaswi kuwa hivyo.
Eh, kwa haraka.
They're supposed to be servant leaders ambao wanaongoza.
Eh, yes.
Na nataka kusema ya kwamba mwalimu lazima aheshimike, kwa sababu mwalimu ndiye anayeongoza elimu.
Mm. Mm. Mm.
Naam.
Okay. So I think due to time tutawachia hapo, but thank you so much because ninajua hata our viewers, especially hapo mahali umeelezea kwamba mambo ya historia vizuri, umeelezea vizuri na pia umeweza pia kudefine the ile strike ambayo imekuwa ikiendelea pale ya the lecturers, umeweza kuelezea vizuri.
Naam.
So tunashukuru sana because of coming na pia kuweza nao pia kutupatia yale masuala ambayo yamekuwa yakiendelea. So as we wind up, unaweza ambia watu namna gani ambao wanatutazama?
Anasema ya kwamba kupitia katiba 2010 nguvu zote zina wananchi.
Mm. Okay.
Wananchi lazima wazungumze, lazima wakosoe serikali, na lazima viongozi wetu waajibike kwa wale wananchi waliowachagua, kwa sababu tunapowachagua tunaingia kwa kile kitu ambacho kinaitwa social contract.
Mm. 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 Okay.
Kwa hivyo lazima nasi wananchi, wasomi wasinyamaze, wananchi wasinyamaze.
Mm. Mm. Mm.
They should exercise their power.
Okay.
Na kila kizazi lazima kiwe na mouthpiece, lazima kiwe na kiongozi ambaye, na niseme ya kwamba haki ni lazima watu wapate haki zao, kwa sababu ni haki ambazo zimepatiwa katiba, na sisi ni wananchi, lazima tufanye taifa letu kuwa mahali pazuri pa kuishi kwa kila mmoja wetu, na tupende nchi yetu, na pia tuwaombee Watanzania wasome, wangesoma pamoja, wangesoma nasi, na pia tukashifu udikteta ulioko katika Afrika ya Mashariki.
Mm. Mm. Okay. Mm. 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 Yeah.
Tunaita Jumuiya ya Afrika ya Mashariki.
Jumuiya. Yeah. Mm.
Kwa hivyo iwapo ndugu zetu wa Tanzania wanalia, pia sisi wa Kenya tunalia.
Mm. Mm.
Waganda wakilia, pia Sisi tunalia. Kwa hivyo tunataka kuwa na ujumuiya ambao unaongozwa na demokrasia. Hata hapa nchi ya Kenya tunahitaji demokrasia. Naam.
Thank you so much. Najua kuna mambo mengi tutakuwa tukijadili and thank you for coming to our studio.
Thank you.
Na ninajua tutakuwa na so many other discussion na tunashukuru kwa sababu ya kuweza to be able now to forward ama kuweza pia kutusaidia na ujuzi ambao umekuwa uko nayo. Thank you so much. Also to our viewers, we are very grateful for joining us and being there for us. Just remember ya kwamba tuko na upcoming event ambayo itakuwa hapa Mizpah, that is a house of prayer, the first week of December. Tutakuwa na prophetic annual congress ambayo itakuwa ikifanyika hapa, so prepare yourself, come ili tuweze kubarikiwa pamoja, na pia mkuwe na wiki njema na weekend ya baraka. Thank you so much.